Naam, nikualike tena kwenye uchambuzi wa magazeti, bado tukiwa katika saa la kwanza la Jambo Tanzania kutoka TBC1 Mikocheni, Dar es Salaam. Na punde hivi tumetoka katika mazungumzo ya masuala ya kisiasa katika awamu hii ya kwanza, na sasa tuzame yaliyojiri katika magazeti ambayo tunayo mikononi hapa, na niko na mwenzangu Vumilia Mwasha, bila shaka ubuheri.
Ni buheri, niko vizuri Spencer. Kwenye magazeti kubwa ambalo ndilo ambalo lipo kwa sasa hapa nchini ni kampeni.
Naam.
Kwa magazeti nayo yanaainisha katika wagombea mbalimbali ambao wananadi ilani ya vyama vyao nini ambacho wamesema. Uanze na gwiji la habari.
Na hapa nalo Habari Leo linaandika JPM ajipanga kuibadili Tanzania kwa kasi kubwa kabisa, na habari picha inaonyesha namna ambavyo jana Mwanza ilitikiswa na kishindo cha JPM. Uwanja umefurika kabisa. Alisema jana ni msiasa kwamba mpira kucheza pale uwanja pale katikati panakuwa peko peupe, lakini jana mpaka sehemu kuchezea mpira hapakuwepo. Lakini pia sekta binafsi kuboreshwa kuipaisha uchumi wa nchi ni habari hii kwenye gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Naam, Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ni ahadi zaidi JPM kuifanya Mwanza kitovu cha biashara. Lissu ahidi neema Zanzibar, Lipumba aja na uwekezaji mkubwa kusini. Habari kamili utapata ukurasa wa pili. Gazeti hili likiwa limepambwa na habari picha imeonyesha mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli akihutubia maelfu ya wananchi katika mkutano wake wa hadhara wa kampeni za uchaguzi mkuu katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza hapo jana. Lakini habari picha nyingine ikimwonyesha mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu akiwasili katika viwanja vya Kibanda Maiti Unguja visiwani Zanzibar hapo jana. Lakini habari nyingine, habari picha ni mgombea urais kupitia chama cha CUF Profesa Ibrahim Lipumba akihutubia wakati wa ufunguzi wa kampeni za urais wa chama hicho katika viwanja vya Sabasaba mjini Mtwara hapo jana. Habari nyingine, adaiwa kuchoma moto basi kuepuka deni. Habari kamili utapata ukurasa wa 4. Kubenea kufikishwa kortini tuhuma utakatishaji fedha. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. Ilani ya NCCR ya jinadi 50-50 kwenye vyombo vya uwakilishi utapata ukurasa wa 3. Hili ni gazeti la Nipashe.
Nalo hapa Jamvi la Habari linaandika sayansi, teknolojia, ubunifu kuwekewa mkazo. Ni habari kubwa ambayo imepewa uzito wa juu kwenye gazeti la Jamvi la Habari kwa siku ya leo. Yasema uchumi wa kidijitali, lakini pia inasema kwamba itaendeleza na kuboresha zaidi kumbi za ubunifu, innovation hubs hizo na tamizi. Lakini pia inasema kuratibu uwekezaji katika maeneo ya sayansi, teknolojia, ubunifu, hususan tafiti zinazochochea ugunduzi. Lakini pia habari nyingine inasema kwamba Mwanza yamheshimisha Magufuli. Picha inamuonesha Mheshimiwa Magufuli akimvalisha kofia msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond. Lakini pia picha ikionyesha umati wa watu ambao jana walijitokeza katika kusikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais na pia mgombea nafasi ya urais jana jijini Mwanza. Lakini pia kubenea kizimbani kuingiza fedha nchini kinyume cha sheria ni nyingine habari inaonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jamvi la Habari kwa siku ya leo.
Na mimi nakamata gazeti la Mwananchi Spencer Lameck. Katika gazeti la Mwananchi kubwa, CUF yaja na ajenda 11. Profesa Lipumba azindua kampeni na ilani Mtwara, ahidi kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, katiba mpya akishinda urais. Habari kamili utapata ndani ya gazeti hili ikiwa imeambatana na habari picha ikimwonyesha mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CUF Profesa Ibrahim Lipumba akihutubia wananchi wa mji wa Mtwara hapo jana. Ndoto ya Magufuli Mwanza mpya, habari kamili utapata ukurasa wa 4. Chadema ya muunga mkono Maalim Seif urais Zanzibar, habari kamili utapata ukurasa wa 4. Hili ni gazeti la Mwananchi.
Nalo hapa gazeti la Majira linaandika ni kampeni za ahadi tele mkoani Mwanza, Magufuli kufanya kitovu cha biashara ukanda wa maziwa, waliojenga milimani waondolewe wasiwasi, wavuvi kupata mapato kwa haraka. Lakini pia CUF yazindua kampeni Mtwara kwa hoja ya gesi na korosho. Picha ikimwonyesha waziri mkuu akizungumza na maelfu ya wakazi wa Rombo jana wakati akimwombea kura Mheshimiwa Rais kule. Lakini pia Raza asema Dr. Mwinyi Magufuli wana asilimia 95 ya kupata ushindi.
Sawa sawa.
Gazeti la Tanzanite hao wenyewe wanakuambia fahari ya Tanzania. Habari kubwa inasema uchaguzi mkuu 2020, Magufuli atikisa Mwanza, asema kwa mapokezi makubwa ya kimbunga aliyoyapata inabaki deni kwake, aeleza huo ni ujumbe tosha, wapinzani wataisoma namba, abainisha tayari wananchi wa Mwanza wameshamchagua na hakuna wa kuwababaisha. Ataja namna fedha zilivyotumika kuleta maendeleo, ahidi makubwa. Habari kamili utapata ukurasa wa 5 ikiwa imeambatana na habari picha hai hiyo ikimwonyesha mgombea urais kupitia chama cha CCM Rais Dr. John Magufuli akicheza pamoja na viongozi wa mbalimbali wa chama hicho katika shamra shamra za kampeni za urais katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza hapo jana. Hilo ni gazeti la Tanzanite.
Vumi, mimi nimeshika gazeti la Uhuru linaandika Magufuli atikisa akiahidi maji zaidi viwanda kule jijini Mwanza. Lakini pia picha inaonyesha namna ambavyo jana uwanja wa CCM Kirumba ulivyotikiswa na kishindo chake jana Mwanza. Lakini pia Mama Samia atoa angalizo kwa wagombea udiwani CCM. Habari kamili ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Kafulila anika hoja muflis za Tundu Lissu. Habari inaonekana ukurasa wa kwanza kabisa juu hapa, Magufuli Diamond dam dam ni habari pia inaonekana ukurasa wa mbele kabisa.
Naam, mimi nakamata gazeti la Jamhuri, wenyewe wanakuambia tunaanzia wanapoishia wengine, ambapo habari kubwa kampeni za noga zimenoga vipi? Kwa habari kamili utapata ndani ya gazeti hili la Jamhuri, lakini likiwa limepambwa na habari picha ikionyesha wagombea wa nafasi za urais wakiwa wananadi sera zao kwenye majukwaa mbalimbali. Habari nyingine, korona ya waacha hoi wataalamu. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. Total ya kana kufungasha virago Tanzania. Hii ilisambaa sana kwenye mitandao Spencer. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 8. Hili ni gazeti la Jamhuri, wenyewe wanaanzia wanapoishia wengine.
Nalo hapa la Jiji linaandika Magufuli asema sijawahi kuona, lazima wataisoma namba. Picha ikionyesha namna ambavyo jana hii ni picha ambayo imetapakaa katika magazeti mengi sana inavyoonekana jana katika uwanja ule wa CCM Kirumba Mwanza ambapo ulitikiswa na kishindo chake jana Mwanza. Lakini pia ikionekana pia picha nyingine hapa akijaribu kucheza na baadhi ya viongozi wengine wa CCM katika jiji la Mwanza. Lakini pia Majaliwa anasema serikali ina fedha za kutosha jana akiwa Rombo. Lakini pia habari nyingine anasema kwa kubenea mbaloni kutinga mahakamani. Magufuli na mapinduzi ya Vietnam, hitaji la elimu biashara kwa Lissu ni habari pia inaonekana katika ukurasa wa mbele huu wa gazeti hili la Jiji asubuhi ya leo.
Naam, sasa napata gazeti la The Citizen ambalo linaandika kwa lugha ya Kiingereza ambapo habari kubwa inasema Lipumba asema kwa nini kafu ndio tumaini pekee la Watanzania. Habari kamili utapata ukurasa wa 2 na ikiwa imeambatana na habari picha ikimuonesha mgombea urais kupitia chama cha wananchi CUF Ibrahim Lipumba akiwa anahutubia wakazi wa Mtwara hapo jana katika ufunguzi wa kampeni wa chama hicho. Habari nyingine ni tabadili Mwanza kuwa eneo la kibiashara kwa Afrika Mashariki, amesema JPM. Habari kamili utapata ukurasa wa 5. Habari nyingine ni kuhusu usafirishwaji wa dhahabu ambapo soko la dunia mtazamaji, bei ni nzuri na usafirishaji wa dhahabu hapa nchini nao umeongezeka. Habari kamili utapata ukurasa wa 5. Habari nyingine, Kubenea apandishwa kizimbani kutokana na kukabiliwa na mashtaka ya utakatishaji fedha, utapata ukurasa wa 2. Hili ni gazeti la The Citizen.
Daily News inaandika ni mapokezi ya kihistoria jana Mwanza. Pengine tupitishe katika michezo, pengine nini ambacho kimejiri
katika michezo na gazeti mahususi kabisa kwa habari hizo za michezo na burudani, nalo ni gazeti la burudani ambapo habari kubwa inasema Morrison Mugalu Onyango wapindua meza kibabe Simba. Wamepindueje meza? Utapata ndani ya gazeti la burudani. Mo ajitosa kumjaza upepo Kagere, habari kamili utapata ukurasa wa 3. Kocha Yanga alia dash dash mkataba mgumu aisee, habari kamili utapata ukurasa wa 2. Lamine Moro Farid anga za Carlinhos, habari kamili utapata ukurasa wa 3.